Kijana mwenye hekima, sawa? Kama iko sema hakuna, sawa? Kama iko sema iko, kama hakuna sema hakuna. Neno Christmas kwa Bible iko?
Neno Christmas, hiyo msemo kusema Christmas, Christmas haiko, lakini
Kwa Bible. Neno tu Christmas. Subiri, subiri, subiri. Subiri. Subiri, subiri. Je, swali ya pili sasa. Kama neno Christmas hakuna, iko mahali Mungu anasema sherekeeni Christmas iko?
ndio
Sherekeeni Christmas.
kusherekea Christmas sio shida.
Sasa swali nauliza, nisikize baba uje nielewa. Neno Christmas kwa Bible iko?
Neno Christmas nimekwambia haiko.
Haiko. Waislamu takbir.
Lakini nakuuliza,
Takbir. Tulia sasa, tulia. Tulia, tulia, tulia.
sinataka kuuliza,
Wewe umejibu vizuri, umesema neno Christmas kwa Bible hakuna nini?
wacha
Hakuna, haiko. Neno Christmas katika Biblia ni bid'a, hakuna. Ni null and void according to the Bible. The word Christmas ni null and void, haikubaliki kwenye Bible. Neno Christmas hakuna. Mimi naenda ushahidi wa pili. Mpe huyo mzee wa mwisho, mpatie msomaji.
sasa wacha nikuulize swali. Sinataka kuuliza swali.
Ushamaliza maelezo yako, tunakuja. Mpe msomaji, mpatie mzee wa mwisho. Mzee wangu, habari yako?
Salama.
Huyu kijana amesema neno Christmas, the word Christmas is missing from the Bible. Kweli ni urongo? Hakuna kwenye Bible.
Kweli.
Are you sure hakuna?
TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Subiri kidogo.
Tano na kuingia msikitini si kati yao.
Wewe unatuhubiria Uislamu, alhamdulillah.
Yeah.
Tuhubiria Uislamu kabisa kwa sababu Kristo hujui vizuri. Nakuuliza hivi, kwa hivyo ukiona mtu akiingia msikitini sio nani?
Si lazima iwe ni Muislamu. Kuna misikiti ambazo si za Kiislamu.
Haya, subiri vizuri. Wewe ushawahi kuingia msikitini?
Hiyo sasa ni juu yangu.
Unaona mambo hiyo?
Yeah.
Unaona unaleta uongo hadharani. Nakuuliza hivi, wapi uliambiwa uende kanisani? Tusizungushane. Unayo andiko?
Haya, tumemaliza. Hii ilikuwa ni mada kati yako na yeye.
Haya. Maiki ni yako.
Nitauliza swali langu, nitakuja.
Na mimi ndiyo hiyo hapo hapo.
Nilitaka kufanya clarification kuhusu hiyo maneno ya msikiti.
Mzee.
Hiyo inategemea na hiyo nini tafsiri.
Sawa mzee.
Aliandika hiyo Biblia, aliweka tafsiri kuwa sinagogi ni msikiti wa Mayahudi.
Sawa.
Angesema kuwa sinagogi ni angesema kuwa sinagogi ni kanisa la Mayahudi.
Sawa.
Sawa sawa, ni mahali ya kuabudu.
Hatuzungushani tena. Subiri, maiki ni yako, hatuzungushani. Andiko gani umeambiwa uende kanisani?
Hiyo si mada yangu na wewe.
Mpe maiki. Mpe maiki. Mpe maiki.
Endeleeni, mimi na swali langu nitakuuliza.
Mpe maiki msomaji, mpe maiki. Mpe maiki. Hebu Qur'ani soma sura ya 20 aya 57. Mzee, kwani kunijibu mzee wewe? Wewe ni mjanja kweli. Yaani unajua ati hapa hakuna mahali unaambiwa uende kanisani, ukajua huwezi kusema. Alafu wewe umemaliza mada kwa kuniambia tu wewe ni Legio Maria. Hey, wacha nikuoneshe Legio Maria kwanza ni jini. Legio Maria ni jini. Nyinyi mnafuata majini. Na ndio unapata mimi, angalia YouTube mzee, nilienda kanisa ya Legio Maria. Nyinyi ni wapiga ramli, mnavuruta watu na manyungu. Iko evidence ukitaka. Au simpe kwa umesema apeane maiki. Sikiliza nikuweke sawa. Na kuweka sawa. Mimi nimeenda Legio Maria kanisani. Ni kweli mnatoa viatu, lakini nyinyi huwa mnalala flat na tumbo, kichali chali. Mnasema mnasujudu. Wewe unadhania mimi sienda Legio? Sikiliza nikupe Legio. Legio imeanzishwa na Ondeto. Jamaa alitoka Sudan akakuja Kisumu na miaka 7. Ondeto winch winch. Ondeto winch winch. Sikiliza vizuri mzee. Ondeto nyinyi ndio mnamfuata. Amfuati Yesu. Mnasema Ondeto kwamba ni Yesu mweusi. Habari zako ninazo, puliza hiyo mchuzi wake wa hiyo haya. Fanya haraka.
57. Watu wasiokubali haki
Kama huyu mzee hataki kukubali haki.
wakishindwa kwa hoja
Mzee, umeshindwa na hoja kwamba kujitetea wapi, umeambiwa uende kanisani ukaanza sarakasi.
hujaribu kuharibu akili za watu kwa propaganda kama hii.
Unaona, wewe unajaribu kuharibu akili za watu na propaganda. Unaulizwa hivi, unafanya hivi. Unaulizwa hivi, unasema hivi. Haisaidii mzee wangu. Mimi sijakufanya kuwa Mkristo. 5:7 Marko. Sikiliza Legio ni nini? Wewe, Legio ni wapiga ramli. Tena live hawafichi. Kazi yenu mnavuruta watu na manyungu huko. Ama unadhania sijui rafiki yangu?
Mimi nimeingia mpaka rejo ndani ndani. Ingia kwa YouTube uone maneno wewe. Nilikuwa rejo na rejo ikatoa kikosi ingine inaitwa Black Man African Religion. Hawakatai Muhammad hao, wanakubali Muhammad ni mtume, lakini wanasema ni mtume wa Waarabu. Wachana na wewe, unapinga Muhammad mpaka sasa hivi. Tena Biblia yao imetaja Muhammad. Tena si mara moja. Soma hiyo.
Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Ehe. Safi. Yesu. Sikiliza, majini ndio wanajua Yesu ni mtoto wa Mungu. Ehe.
Na kuapisha kwa Mungu, usinitese.
Sikiliza. Huyo ni jini anaapisha Yesu kwa Mungu. Ehe.
Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Ndio. Mtoke. Safi.
Akamuuliza, jina lako nani?
Sikiliza wewe.
Akamjibu,
Sikiliza, huyo jini aliulizwa jina yako ni nani? Akajibu.
jina langu ni Legioni.
Unaona, jina ya huyo jini ni Rejo. Jini anaitwa Rejo. Wewe umevumiwa kanisa na majini alafu unaongopea hapa mchana. Mpe maiki kijana, usimpe mzee, mpe kijana. Si alikataa maiki, mpe kijana. Kijana, nimeona umeinua mkono sana. Eh? Nakupa kwa sababu hebu subiri. Waislamu, nani amerudisha maiki? Si huyo alikataa maiki. Akasema mimi sitaki kuongea na wewe, ongea na nani? Sasa hivi tatizo ni nini? Sasa hivi umeona umekamatwa, unataka kuruka. Hebu ongea kijana, leta hiyo swali.
Basi mimi nimeshukuru kwa mambo ambayo umeongea na mzee. Umekubali ya kwamba kuna msikiti ambayo ni ya Wahindi, na kwa hiyo msemo imeonekana ya kwamba msikiti ni mahali ambapo wanaenda kuabudu, sababu katika Qur'ani inaamini ya kwamba kuna misikiti mbaya na misikiti nzuri. Nenda hii Qur'ani 8:9 100.
Msomee kijana, kijana maskini wa Mungu.
907.
Walai pia wewe umekimbia tena, lakini sawa tu. Ehe. Alafu kijana, ukiongea na mimi upime maneno yako, kwa sababu kuna mahali nitakurudisha, utaachilia maiki kama mzee. Kwa hivyo ujaribu kupima, usiongee uongee uonekane unaongea, uongee kitu yenye ukidishwa evidence unatoa. Msomee hiyo andiko.
Na wapo waliojenga msikiti kwa ajili ya madhara na ukafiri na kuwafarikisha waumini na kwa kuvizia kwa waliompiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake hapo kabla.
Ehe, mpe maiki.
Kitu ambayo niko nataka kuzungumzia sio kusema tu ati ukikuta msikiti imejengwa ama jengo fulani limejengwa mahali wanamwabudia Mungu, usizanie tu ni Mungu wa ukweli. Na Qur'ani yenyewe inakwambia hata na hizo ambazo zinaitwa misikiti, sababu umesema ati sinagogi yenyewe ni msikiti, si umesema ama haukusema?
Oh. Mimi.
Ama haukusema?
Hebu msongezee nini imesema.
Si alisema. Sababu hakuna sikia.
Mfungulie, subiri kidogo, mfungulie nini na sasa nifungua Biblia.
Hakuna aya ambayo ulitoa, lakini umeleta tu kamusi. Na mimi mwenyewe nikitaka kukuletea kamusi nyingine ya Biblia, inakwambia si ni kamusi nyingine ya Biblia ama nikuonyeshe?
Ya nini? Sikatai. Nisikilize. Kamusi kwa kwanza sikiliza, usiwe mbishi sana.
Umetaka mimi siweki
Kwa simu hakuna kamusi, Biblia iko na kamusi kwa simu.
mimi nimekuta ya kwamba, ama nikuonyeshe hiyo, nimekuta ya kwamba una ujanja fulani na nakuta ya kwamba
Hakuna. Nionyeshe. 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 Onesha Hassan, usinionyeshe, onesha Hassan na confirm.
sinakuonyesha
Muoneshe kamusi ya simu, muoneshe. Ya Biblia.
kamusi ya Biblia ya simu ndio hii.
Muoneshe. Biblia gani? Biblia gani Hassan? Chukua maiki Hassan. Biblia gani? Angalia sasa uongo.
Hii inasema la Bible.
Biblia
La Bible ndio gani hiyo? BJC.
DJC, yani DJ wa kuspin.
Bible de Jesus Christ.
Yusuf acha kurusha mkono. Leo utapewa maiki rafiki yangu.
Sasa mimi nakuta ya kwamba wewe unataka kuweka hapa ujanja.
Sio.
Wakati mzee anaongea na wewe, anakuonyesha ya kwamba umekubali ya kwamba kuna jengo ambayo imeitwa msikiti.
Uliza swali yako, acha kuzungusha zungusha wewe.
Sasa wakati mimi nafika hapo nakuta
Huna kitu yoyote rafiki yangu.
sasa nilitaka unipee aya fulani kwa hii Biblia mahali waliandika au mahali wangeliandika sinagogi wameandika msikiti.
Hebu soma wewe mwenyewe.
Nipee aya.
Wewe Hassan, musomee hapo.
Sababu wewe umekataa, si umekataa nikikupea tafsiri yangu ya hiyo kamusi.
Subiri kwanza. Chukua Biblia, peana maiki.
Nauliza.
Supeane maiki isomwe.
Ngoja, ngoja.
Peana maiki isomwe.
Ngoja kiasi.
Wewe vipi rafiki yangu?
Narudia tena, sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Iko ndani ya nini?
Biblia, sio simu, kwa Biblia.
Mpe mic.
Sasa nikupe na mimi Biblia ambayo inasema sinagogi ni nini? Inasema ni jengo kubwa, jengo fulani ama mahali ambapo wanaabudia Mungu.
Nipe.
Ndio maana mimi nikitoa
Toa, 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 toa kwanza, usiongee. Toa, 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 toa.
ndio hii tunasoma.
Toa, toa.
Sababu mimi nimekwambia sikuje kuongea hapa maneno ya kuanguka tu.
Toa. Toa, toa rafiki yangu, maneno mengi ya nini? Toa, toa, toa. Toa. Toa.
Nakupea.
Peana maiki hapo kidogo.
Sasa kitu ambayo nakwambia, wakati mzee amekwambia ya kwamba Wahindi wana msikiti na wao wenyewe wanaita msikiti, wewe unataka kukataa.
Sawa, peana maiki kidogo utoe. Mimi sina tatizo, peana maiki. Tafuta, unatafuta nini?
Mimi ndio nimekuta hiyo ndio ilikuwa tatizo kwangu.
Unatafuta nini?
Si ulikataa.
Unatafuta nini? Unatafuta nini?
Natafuta hii.
Ehe, sinagogi ni jengo?
Natafuta kukwambia ya kwamba msikiti sio kusema
Sinagogi ni jengo? Supi wewe. Sinagogi ni jengo?
kitu ambayo mimi ndio naongea.
La subiri.
Nataka sema hivi.
Sinagogi ni jengo?
Ni jengo kubwa.
Andiko sasa. Usizungushane hapa.
Na mimi nakwambia nipe hiyo andiko mahali wanasema sinagogi ni msikiti.
Usiniambie, naomba andiko. Haya. Mtu huyo.
Andiko ila usilete hii kamusi.
Mpe huyo. Mpe mic. Haya, mpe mic. Mpe mic. Mpe mic. Kijana wewe. Yaani wewe kijana, nilikuambia maneno yako, polisi yuko mbali, nitakusindikiza statement ukawapea waandike. Kujitetea, gojea Wednesday uende kotini, magazeti wanagojea habari, imani yako kanisani, yangu msikitini, hapo kuna nini? Biblia na Qur'ani. Kama una proof tulia. Na wewe ulikuja ukasema uongeagi maneno ya mdomo. Sasa hivi umesema sinagogi ni jengo kubwa. Proof una. Toa na toa, toa na toa. Unayo una. Mpe maiki.
Sasa ndio maana nimekuletea hiyo andiko ya Qur'ani. Hebu rejelea hiyo andiko.
Mpe maiki. Mpe maiki tu. Mpe maiki. Mpe maiki. Kijana, hatujakuja hapa kubishana rafiki yangu. Wewe umesema unataka kutupea tafsiri nyingine ya sinagogi, ukasema ni jengo. Hasa na amesema ni jengo.
Jengo kubwa
Kwani hiyo simu yake imeisha moto, tumchajie ndio itoe hiyo jina.
inaonekana haina moto.
Na kijana, acha ujanja. Mpe asome, mpe asome. Sinagogi ni jengo kubwa. Mpe asome, mpe asome. Mpe asome.
Hiyo kwanza hata si ya Kiswahili mwalimu, ni Kigiriki, Kifaransa na vitu zake.
Ni Kifaransa. Anajua Kifaransa huyu.
Tutajuaje ametuandikia huko Kariakoo?
Yaani wewe unaweka kijana mjanja kweli. Wallahi bilahi. Kama ndio rafiki yangu nikakuachieni Ukristo mimi. Ndio nikakuachieni Ukristo. Kabisa. Mkae na Ukristo kwa sababu hamna ushahidi. Na nikikupa maiki unauliza swali, sitaki tusumbuane tena kwa sababu una proof. Ulikuja hapo ukaniambia kwamba Biblia ndio kitabu cha Mungu, si Qur'ani. Mpe maiki. Au kusema hivyo?
Nilisema hivyo. Sasa swali yangu ndio hii.
Haya, sasa naomba uulize swali. Usinizungushe, hiyo umekosa.
Swali yangu ndio hii, sababu hata wengine wako wanasikia hapa na wako wameona nani ndio anatetea ukweli.
Uliza hiyo swali. Aha.
Swali yangu iko katika Quran 22:40.
Au umeruka sasa kitabu cha Mungu, umerudi kwa masinagogi. Si ndio? Kijana wewe mjanja kweli. Haturudi huko.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mambo ya sinagogi kwanza hasa naturudi kwa sababu umeshindwa kudhibitisha.
Aturudi.
Sitaki tusumbuane. Tusisumbuane. Tusisumbuane. Wewe unasema sinagogi ni jengo kubwa wakati ushahidi huna. Yaani hii building kubwa hii ni sinagogi. Ama hii mall ni gogi. Haya, ni huo mwalimu wako. Ehe. Mpe maiki kijana.
Sikusema jengo kubwa tu kama hii, jengo kubwa mahali wanaabudu Mungu. Sasa unasema haturudi hapo, na nauliza swali lingine. Sasa asome niulize swali na alafu nipe mwingine.
Haya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
Wale ambao walilazimishiwa kutoka majumbani mwao si kwa lolote isipokuwa ni kwa kuwa wamesilimu na wamesema Mola wetu ni Allah mtukufu peke yake, na lao si mpango aliyoweka Allah mtukufu wa kuondoa maonevu ambayo kwayo wananufaika watu wa dini zote zilizoteremshwa na kurudisha ubatilifu kwa kuruhusu kupigana.
Ndio.
Haki ingeshindwa katika kila Ardhi ingeharibiwa, sehemu za ibada zingevunjwa, kama masinagogi ya watawa, makanisa ya Wanaswara, majumba ya ibada ya Wayahudi na msikiti wa Waislamu ambayo wanaswali ndani yake na wanamtaja Allah mtukufu humo kwa wingi. Na mwenye kufanya bidii kuitetea dini ya Allah mtukufu, basi Allah mtukufu atamnusuru juu ya adui yake.
Mpe mic
Kama umefuata hii aya vizuri, na swali langu ni umeona ya kwamba sababu uliuliza ya kama Yesu aliingia kanisani, na nataka kujua kama kweli unaamini.
lako kwa sababu sijakusikiza vizuri.
Swali langu ni hili, umeona ya kwamba Qur'ani inahakikisha ya kwamba kanisa, msikiti na sinagogi ni mahali patakatifu, mahali wanaomba Allah,
Kwa hivyo unasema kanisani mnaomba nani?
Allah Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Asante. Kumbe kanisani Waislamu, hebu kohoa kidogo, kunja ngumi. Sikiliza kijana ametuambia leo kanisani walikuwa kuabudu Allah. Takbiri Waislamu. Takbiri. Kumbe kijana wewe kama unaabudu Allah mimi sina matatizo na wewe. Kwa sababu Allah hakuzaa na hakuzaliwa. Kama unamwabudu sawa.
Aha, mimi naabudianga Allah.
Unamwabudu yeye? Ah, vizuri. Unamwabudu vipi huyo Allah? Kwa sababu huyo Allah kuna venye amesema aabudiwe. Wewe unamwabudu vipi huyo Allah?
Sasa hiyo ni mambo ambayo inafanya ufunzo uonyeshe namna gani wanaabudu Mwenyezi Mungu.
Haya, mpe maiki sasa.
Enda Yohana 3.
Mpe maiki twende.
Sinaonesha, sinakwambia namna gani.
Na unaonesha? Haya, onesha unapo Allah anavyoabudiwa.
Yohana 3:24.
So, kwa sababu wewe unaabudu Allah, nataka nione unaabudu Allah vipi kanisani. Mpe maiki akusomee. Unaabudu Allah, Allahu Akbar. Nafurahi leo Mkristo unasema unaabudu Allah. Alhamdulillah. Soma hiyo.
Anasema anaabudu hivi katika 3:24 Mathayo Yohana.
Wallahi bilahi unafurahisha kijana.
Maana Yohana alikuwa hajatiwa gerezani, basi
Ndio. Amebadilisha.
amebadilisha 4:22.
Najua lazima abadilishe.
Ama tuanzie tu 16 mara moja, hapo ndo mnakuaga. Haya. 4:24.
Ya basi hiyo ulikuwa una wewe kwamba Wagalatia leo walikuwa wanaabudu Allah. Hiyo ulikuwa na una. Soma hiyo.
Mungu ni roho.
Unawamwabuduo?
Anasema tuanzie 20. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Ndio. Mpe.
Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Na mpe mic.
Na nashukuru sababu umesema ati Mkristo wa kwanza ambaye anaabudu Allah. Lakini nataka nikwambia kwamba kusema Allah ni kusema Mungu.
Si ni wewe.
Hiyo ni
Hiyo ni subiri. Ukisema Mungu ni sifa.
sasa
Ndio, sikilize, nisikilize kidogo.
hapa
Allah ni jina ya Mungu. Ukisema Mungu ati hapana, mpe huyu.
sasa hatuko huko. Acha turudi.
Oh, usiseme si jina, ni jina ya Mungu. Wewe una jina ya Mungu. Mungu ni sifa. Kama saizi nikisema driver, ni jina yake.
Sasa kitu ambacho nataka kuongea, namna gani wanamwabudu huyo Mungu wa kweli, huyo Allah. Biblia inatuambia waabudiwa wa kweli wanamwabudu katika roho na kweli.
Na
So kuabudu Mungu katika roho na kweli ni hiyo maisha yako, namna gani unatembea katika Ukristo, namna gani umeshika hizo agizo za Mungu na namna gani umetembea na kumwamini Yesu Kristo.
Asante. Kwa hivyo maiki ni yako. Tuulize Yesu, kuabudu Mungu ni kufanya nini?
Si atakwambia sasa.
Haya,
Ngoja nikupe Yohana.
mpe maiki. Na tunauliza Yesu, mpe maiki.
Umesema mada umesema mada
Tunauliza Yesu, tunauliza Yesu. Ile 10 Mathayo. Unachokimbia ni nini kijana?
Mathayo Mtakatifu.
Sasa hivi umesema unaabudu Allah, tena unataka kuruka ile 10 Mathayo.
Hapo sasa
Ukatae umwabudu Allah. Alafu sasa hivi Waislamu mnamuona huyu Mkristo anaruka sasa hivi, huyo sio Allah, mimi simwabudu. Angalia, soma.
ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndio. Safi. Ndio. Ndio. Ye. Mpe chombo. Yesu anasema usujudu ndio kuabudu nani?
Kushujudu sio tu kushujudu peke yake.
Ndio kuabudu nani? Mpe arudie, mpe maiki arudie.
Nakwambia sio kushujudu peke yake tu ndio kuabudu Allah.
Mpe maiki arudie. Hata nichukua maiki. Rudia, rudia, rudia. Kijana wewe unakataa Biblia.
Kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Ehe. Sikiliza vizuri, ukisujudia Mungu ndio unafanyaje?
umwabudu yeye peke yake.
Yeye Mpe maiki. Yesu anasema tumsujudie nani?
Tumsujudie Mungu.
Wewe unasujudu vipi?
Ndio maana nimekuambia, singoje nikwambie. Nataka nikwambie kitu moja. Haitaki kuweka ujanja bwana. Tubaki kwa maneno. Biblia imekuambia ya kwamba umwabudu na umsujudie Mungu peke yake.
Wewe unasujudu?
Sasa nakwambia hivi, kumwabudu Mungu ni namna gani? Sasa Yohana anatuambia, si ni huyo Yesu mwenyewe ndiye anasema.
Rudia, rudia.
Yesu mwenyewe si ndiye anasema.
Rudia, anasema rudia.
Hebu enda Yohana.
Rudia kwanza.
Tuone anasema namna gani sasa kwa Yohana.
Sawa, mpe maiki, mpe maiki.
Enda Yohana.
Unajua Mr. Kiubishi, mpe maiki, rudia Mathayo 4:10, rudia.
Yohana.
Unataka kuzunguka nini wewe?
Inasema ndipo Yesu alipomwambia,
Sikiliza, kuabudu ni kufanya nini?
nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako
Ndio. Safi. Mpe. Msujudie nani?
Bwana Mungu wako.
Mpe maiki amalize.
umwabudu yeye peke yake.
Mpe. Kwa hivyo ukisujudu ndio unaabudu nani?
Hawajasema ukishujudu ndio unaabudu.
Mpe maiki arudie. Mpe maiki arudie.
Lakini nataka nikwambie.
Mpe maiki arudie. Tito 3:9 kijana. Kuna shida ya kushinda hapo. Tito 3:9, fanya haraka.
3:9 kitabu Tito inasema hivi
Kijana, kama usujudu wewe bado hujawahi abudu Mungu. Bado unafanya mazoezi kama watu wa gym.
3:9, lakini maswali ya upuzi ujiepushe nayo,
Bado. Safi. Sikiliza kijana, hiyo ni Biblia.
na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria.
Ndio. Hatujakuja kushindana kijana. Wewe unataka tushindane. Unaona Yesu anasema usujudu unaruka. Ati sijui tuende wapi. Hatuzungushani mimi. Nimepotea, ngoja akusaidie huyo kijana. Ngoja huyo kijana akusaidie. Fanya haraka. Sio wewe, sijasema upewe maiki. Sijapewa upewe maiki. Fanya haraka. Ngoja akusaidie huyo. Kijana, mimi sijakufanya uwe Mkristo. Mimi nilikuwa kanisani nimekaa. Kanisani ni nyimbo tu na kudanganyana. Kwamba Yesu aliwabebea dhambi ndio hamna dhambi, mbona abebi HIV? Mna watu wanameza madawa, mbona? Wewe acha ujanja. Ni nyimbo tu. Nasadiki, nasadiki. Kwanza mimi kanisani nimekaa rafiki yangu. Ngoja nikuimbie wimbo moja. Nasadiki, nasadiki, ninasadiki, nasadiki, ninasadiki, ninasadiki. Nyinyi wala tumekaa huko. Soma hiyo.
Haya, inasema hivi lakini maswali ya upuzi ujiepushe nayo, na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida.
Safi. Ndio. Safi. Asante. Ndio. Haina faida ndugu yangu kubishana mimi na wewe. Kwanza nimekatazwa na Allah kubishana.
Tena hayana maana.
Haina maana tushinde tukibishana, ukiulizwa hivi unaruka hivi.
Inasema mtu aliyemzushi baada ya kumwonya mara ya kwanza, mara ya pili mkatae.
Safi. Nimekuonya mara ya kwanza. Safi. Mimi nimekukataa. Mpe mzee wa mwisho ulize swali lake. Hatuzungushani.
Bado niko kwa ile hoja ambapo uliniaccuse kuwa mtu wa Legio Maria ninaabudu majini.
Aha.
Kwa mara ya kwanza nimepata Muislamu ambaye amekuwa wa kweli kabisa, ambaye amesema mbele ya Waislamu wenzake majini ni mapepo, majini ni demons.
Aha.
Mtume Muhammad alihubiria majini,
Aha. Aha.
alihubiria mapepo, alihubiria mapepo, si ndio?
Ni kweli.
Meaning that wakati unajihusisha na majini, unajihusisha na mapepo.
Aha.
Hakuna majini wema, hakuna majini wabaya. Wewe mwenyewe umesema hapa majini ni mapepo.
Subiri, subiri. Maneno ya kwako, maneno ya kwako. Maneno ya kwako hiyo mzee. Kuna majini wazuri.
Haukusema hivyo, ulisema Legio Maria mnahubiri, mnasujudia majini.
Si kusema mnasujudia.
Hukusema majini wazuri na wabaya, ulisema majini kuna paka sura ndani ya Kurani ambaye inaitwa Suratul Jin. Meaning that na wewe mwenyewe na mdomo wako majini ni Pepo wewe mwenyewe ndio ulisema
Wewe umesema Muhammad amehubiria nini?
Mapepo.
Vizuri. Yesu alihubiria mapepo.
Ya. Yesu hakuhubiria mapepo.
16:15.
Ya.
Mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki.
Ya.
Mpe maiki. Fanya haraka Marko.
Marko 16 ngapi mwalimu wangu?
15. Fanya haraka.
16 aya yake ni ya 5.
15.
15 inasema hivi, akawaambia, enendeni ulimwenguni wote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe anaye.
Fanya haraka kijana. Fanya haraka kijana. Safi. Ndio. Mpe maiki. Jini ni kiumbe si kiumbe?
Alisema majini watolewe.
Pili mzee.
Endelea nione ikiwa sawa.
Anaendelea.
Alisema watoe majini, wawafukuze majini. Akisema viumbe vyote hakumaanisha majini pia ndani.
Mimi nimeuliza hivi.
Itikadi ya Ukristo ni hii.
Nisikilize.
Sikiza, sikiza, itikadi ya Ukristo ni hii. Mapepo judgment yao ilishapitishwa, ni wa moto, they are fallen angels.
Aha.
Hakuna vile unaweza ukawahubiria. Hiyo haya unasema Yesu hajasema hubiria majini, viumbe alimaanisha binadamu.
Ya, jini ni kiumbe si kiumbe?
Ya, ni kiumbe lakini si binadamu.
Hiyo imeisha, mpe maiki.
Ya, au kesi yao ilishamalizwa.
Imeisha. Imeisha mzee wangu. Mzee wangu ukiwa mwongo usijisahau pia. Rudia tena.
Inasema hivi, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ehe. Mpe. Kwa kila jini ni kiumbe.
Kila kiumbe hakumaanisha majini pia.
Ni kiumbe si kiumbe?
Ya, ni viumbe ambao kesi yao ilishamalizwa, ilishamalizwa.
Jini ni kiumbe si kiumbe? Basi mpe maiki. Mpe maiki. 10:17 Luka. Wewe unakataa, kumbe umekubali majini ni viumbe na Yesu anasema mhubirie majini. Allah mzee wangu. Kumbe umekubali pia rejo ni jini. Si unaona huko hujapita?
Huko hajapita.
Huko hujapita kwa sababu rejo ni jini. Na ndio nyinyi kanisani ya rejo mko na kasoka moja kama mnapiga ramli, mmeweka kioo, nyungu, mnavuta watu. Soma hiyo.
Inasema hivi,
Kama unadhania ninawatania Uislamu, ingia YouTube utaona nilikuwa kanisa ya rejo mimi. Nikaambiwa kila kitu. Mtume wako ametoka Sudan na miaka 7 akakuja Kisumu akakudanganyeni ni Yesu amerudi akiwa black man. Soma hiyo.
inasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo.
Ehe. Safi.
Mpe
Wanafunzi wa Yesu wamerudi kwa Yesu wanasemaje?
au pepo walitolewa ama hawakutolewa?
Mpe maiki, mpe maiki. Mpe maiki. Mpe maiki,
Inasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Ndio. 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 Mpe.
Anaye.
Walikuwa subiri mzee.
Kutii ni maana gani? Kutii ni kutoka.
Mimi nimetoa.
Yesu alikuwa akisema tokeni, mapepo wanatoka.
Sawa. Walikuwa
Hiyo ndio kutii.
vizuri. Kumbe subiri kidogo.
Kutii si ya kutii ni hiyo kuwatoa.
Nimekwambia mzee wangu, mimi ukiongea na kusikiliza. Na nakuelewa, nisikilize.
Ya, nakusikiza.
Kumbe tumeelewana na wewe, wanafunzi wa Yesu walienda wakarudi wakaambia Yesu pepo wanafanya nini?
Ya. Ya.
Wanasia ya kwa mpe maiki.
Ni kutii kwa hali gani? Mtu kukutii, ukimwambia toka, anatoka, amekutii, lakini hajakusujudia.
Mpe maiki. Haya, nikikwambia toka nakupea. Aha, mpe maiki. Rudia. Leo macho hiyo utaivalia hapa chini. Wacha hapo. Soma hiyo.
Inasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Ndio. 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 Mpe. Ndio pepo watii jina la Yesu walikuwa wanaambiwa nini?
Ya. Walikuwa wanatii kwa njia gani?
Ndio nakuuliza.
Kwa kutoka mbio.
Hapo isemi kwa kutoka mbio.
Ya.
Hapo isemi.
Walikuwa wanatoka.
Haisemi.
Yesu alikuwa anatoa mapepo, walikuwa wanamtii.
Mzee, mpe maiki.
Kumtii maana yake ni kutoka.
Mpe maiki. Mpe maiki.
Ya.
670 tumalize. 670.
6 ni 70.
Mzee, majini na Wakristo ni ndugu. Unaruka nini? Kuna mapepo wabaya na kuna mapepo wazuri. Iko rafiki yangu. Na ukisikia shetani ni sifa. Hata wewe unaweza kuwa shetani ukifuata mafundisho ya shetani. Soma hiyo.
Aya 6 ni 70 inasema hivi, kitabu ni Yohana. Inasema Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi thenashara?
Mimi Yesu sikuwachagua nyinyi wanafunzi wangu?
Na mmoja wenu ni shetani.
Ndio. Mpe maiki. Yesu alikuwa anatembea na nani?
Kurani yenyewe
Si Qurani.
Qurani tunakuja, tunakuja, mimi sikatai.
Nisikize wewe pia. Nisikize pia.
Nakusikiliza, Qurani tunakuja, lakini Biblia inasema Yesu alikuwa anatembea na nani?
Ya. Ya. Ya.
Rudia tena Omari. Rudia tena, hujasikia mzee.
Nimemnyonga hiyo asemi.
Sijakufanya Mkristo, rudia.
Inasema Yesu akawajibu, je,
Safi. Unajua nini mnapenda kusingizia Muhammad tu? Mnasingizia Muhammad. Rafiki yangu, mnasingizia Muhammad wakati Yesu kabla Muhammad hajakuja yeye na shetani mpaka wanaenda juu ya hapa juu kupiga story. Hebu soma hiyo.
inasema je, mimi sikuwachagua nyinyi thenashara?
Na nakupea tena shetani, kuna mtu mwingine kwa Biblia anapeana shetani afundisha Wakristo. Nakuja maliza.
Inasema na mmoja wenu ni shetani.
Mpe maiki.
Aya, naomba unisikize unipe dakika 2.
Yesu na kukupea mimi hata sio mbili, lazima maiki.
Ya, dakika 2.
Lakini nataka tukubaliane, kumbe Yesu alikuwa anatembea na nani?
Ya. Nipe dakika 2.
Na ndio nakuuliza, Yesu alikuwa anatembea na nani?
Nipe dakika 2 nipe.
Amka hiyo mzee.
Nakupa sikatai, nakupa tano, lakini shetani alikuwa, Yesu alikuwa anatembea.
Ya. Aya, ongea then utanipa time.
Maiki ni yako.
Endelea then utanipa time.
Maiki ni yako mzee.
Hatutaongea, ninaongea, unaongea.
Kwa nini hutaki kujibu?
Aya, maliza then utanipa time.
Mpe maiki huyo. Basi mpe maiki.
Utanipa 2 minutes.
Ayubu 38:3. Utajibu mzee. Wewe unakataa leo ati kuona Yesu. Yaani mzee wewe sikiliza. Nilikuambia ile siku nyingine, wacha kukimbizana na Qurani. Utazama.
Tazama, ni bahari kubwa hiyo.
Hiyo ni bahari kubwa utoboi. Lazima ukiri Allah ndio ukubali. Allah anasema katika sura ya 7:147 anasema hakuna kafiri yoyote ataelewa maneno yake. Hakuna. Hata ukisoma usiku na mchana huwezi kuelewa. Huwezi elewa maneno ya Allah. Soma hiyo.
Inasema basi jifunge viuno kama mwanaume.
Hey.
Ingia ndani, turudi
Mpe maiki.
Ana
Mzee wewe ni mwanaume.
nyuma kidogo. Hapa turudi nyuma Waislamu.
Wewe ni mwanaume. Wewe ni mwanaume. Malizia haya. Haya, acha ujanja wewe. Acha ujanja.
ujanja.
Maliza haya.
Inasema basi, mzee sikiliza.
Sikiliza, sijakufanya kuwa Mkristo mimi.
Basi inasema basi jifunge viuno kama mwanaume, maana nitakuuliza neno nawe niambie.
Ndio. Ndio. Mpe maiki.
Ana
Hataki maiki. Hataki maiki. Mpe Yusufu maiki. Mpe Yusufu. Ampe kwanza Omari moja mzee. Hebu mpe Yusufu kidogo. 1:20 Timotheo tumalize, mpe Yusufu. Mzee huwezi kutoa majini na Wakristo. Na ndio kanisani kila Sunday leo.
hawezi.
Toka pepo, toka pepo.
Karuma kayanga.
Nafunga macho, ramba baba shanda. Shamba la mananasi, Fanta bila straw. Hallelujah. Soma.
Inasema hivi,
Mimi mzee sijakufanya kuwa Mkristo, usinilaumu.
inasema hivi 1:19
Sasa nikikupeleka Mungu wako akiongea na shetani utasema walikuwa wanapigana kuhusu nini? Soma hiyo.
inasema katika hao wamo Himenayo na Iskanda
Sikiliza, katika hao wanafunzi wa Paulo kuna Iskanda na nani?
na Himenayo, ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Ndio. Ndio. Mpe maiki. Shetani anafundisha watu wasifanye nini? Mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki. Sawa sawa, mpe ana maiki. Kunja ngumi Muislamu. Kohoa kidogo. Waislamu kuna watu wako ardhini sasa hivi wanatamani wangekuwa hai wamtukuze ya Jala Jalalu. Kunja ngumi, kohoa kidogo. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Umemwona huyu anakataa Yesu hadharani, na Yesu atakukataa hivyo katika ufalme wa Mungu. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa leo. Hebu nione Waislamu. Aha. Wewe ni Muislamu rafiki yangu? Muislamu? Mkristo? Ah, wewe si Mkristo, una dini. Nataka uwe Muislamu. Asante. Kwa nini hutaki kuwa Muislamu? Hujakuwa ready. Unajua tunaambiwa tusikucheleweshe kuwa ready. Haya, Wakristo wangapi? Hebu nione Wakristo. Wakristo. Hata wewe si Mkristo, usiwahi niambie wewe ni Mkristo tena. Unaona hujanyosha. Yuko wapi? Mkristo yuko wapi? Mzee Muislamu. Mkristo. Karibu pale mzee wangu. Karibu tu nikuletee rafiki yako, mzee wa miaka yako akusalimie kidogo. Akupe mambo ya Mwenyezi Mungu mambo mawili. Karibu tu. Ha? Kwa nini si wewe? Mimi nimekutamani wewe nikupe uzima wa milele twende na wewe tukakunywe supu. Si leo. Aha.
670 Yohana, 670 Luka. Wacha tumsalimie mzee. Fanya haraka, anatafuta. Fanya haraka kijana.
Sita ni 70.
Fanya haraka.
Kitabu ni Luka.
Ndio.
Haya, sadaka inasema hivi.
Mzee amesema si leo. Hebu sikiliza Yesu ukimwambia sio leo, anakujibu cash.
Mimi naonea ndani ya simu yako. Naona na reflection.
Sita ngapi mwalimu wangu?
670 Luka.
Luka 49 mwisho mwalimu wangu.
Na ngapi?
49 9 6 6 49 49.
40 na ngapi? Ngapi Luka? 6
Nimeiwacha siku hizi sitembei nayo.
Luka 71.
Lakini ukiangalia hii hata kwa net haicheki.
Imefika 41 49.
Ana bahati huyu mzee walai. Ile Yesu anasema ukiangalia ukauona ukweli kisha ukaangalia nyuma ufai katika ufalme. 660. Asante mwalimu wangu. Umeona hiyo? Yaani ni 6 imeinama mzee achomoke, lakini imegeuka ikasimama. Twende.
Haya, 9 960 inasema hivi, akawaambia waache wafu.
Nini? Ndio. Enda 61.
61 inasema mtu mwingine pia akamwambia.
Pia kulikuwa na mtu wakati wa Yesu mzee alimwambia kuja twende paradise, akakataa venye nimekuambia umekataa.
Inasema hivi, mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu.
Ndio. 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 Safi.
Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma.
Ndio. Yaani wewe umeona ukweli leo mzee wangu, nimekukaribisha kwa Uislamu umekataa, ukaangalia nyuma mpaka ukaniambia siku nyingine.
Inaendelea kusema hafai kwa ufalme wa Mungu.
Safi. Ndio. Mzee, sasa wewe usiende kukataa Yesu, ufai kwa uzima wa milele, ufai kabisa. Ufai. Ufai kabisa. Takbir Waislamu.
Allahu Allahu
Takbir. Wala inapendeza muadhara, maiki tamu hii sijui itakuwaje. Hebu nione Waislamu wangapi hapa. Waislamu tunyoshe mkono. Yaani wewe kama ni kidume jifurahie Muislamu wallahi bilahi. Imagine wewe Muislamu hujawahi kusema Mungu amezaa. Wallahi neema. Angalia leo, kesho Mwenyezi Mungu anazaliwa. Tena makanisa yote leo saa 6 utawapata. Haruka haruka kwa sababu nimeokoka. Wanaume wanachanganyana na wanawake kule nika. Mpaka domburo ya Yesu, rege ya Yesu, rap ya Yesu. Yesu fundi wa mbao. Yeah? Leo wanazimba zote mpaka kuna kucha. Leo usiku saa 6 ati Yesu amezaliwa, mtoto wa Mariamu, ni Mungu tena amezaliwa. Inna lillahi. Yaani si tuko hapo Waislamu wengine leo usiku, si tukilala wanasema Mungu anazaliwa. Walai Waislamu, kuwa Muislamu ni neema. Ni neema. Ni neema walai bilahi, nyinyi hamjui nyinyi. Mimi hapa niko hapa naongea na nyinyi, mimi nimekorofishana na mama yangu mzazi kwa ajili ya la ilaha.
illallah.
Na Allah anasema katika Qurani, kama mama yako itafika mahali ya kuonesha unarudi kwa shiriki, kataa hiyo maneno, wachana na yeye, kwa sababu sisi wote tunarudi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unaonaje Waislamu nyinyi tukienda kutangazia watu dini, huwa nyinyi tukiwaambia toeni kitu Waislamu hamtaki. Naomba 10,000 kwa Waislamu kwa dakika 5 peke yake. Walai Waislamu tusiangaliane kwa ajili ya Allah. Unaona huyu mzee anaenda bismi
Kwa nini?
bismi, si useme bismi ya nini?
Ya nini? Ya nini?
Mjanja kweli.
Sasa
Hutaki kukua Muislamu?
hapana, mimi siwezi kuwa Muislamu kwa sababu Waislamu wamepotea.
Kwa nini rafiki yangu hutaki kuwa Muislamu?
Tuko hapa kuwanusuru Waislamu,
Aha. Vizuri.
tunataka kuwanusuru Waislamu wapate uzima.
Aha, vizuri, wala sijakataa.
Naam, naam, naam. Kwani wewe hutaki uzima?
Unataka? Nataka.
Si tunataka kukunusuru ndugu yangu.
Aha.
Wewe unatuambia ulikuwa Mkristo, lakini ule Ukristo ulikuwa bado kuna tatizo. Unasikia ulikuwa wapi?
Aha.
Ni kama ulikuwa katika pan, sasa ukaingia kwa moto.
Vizuri. Na wewe ni Mkristo mwenye uko kwa barabara wewe.
Nani? Ushasikia nikijiita hivyo?
Oh, wewe si Mkristo.
Kila mara nakwambia mimi Masihi ndugu yangu.
Oh.
Vipi wewe?
Masihi ni nani?
Masihi ni Yashua.
Sasa hata sasa tuende huko, nataka tu uulize swali na ndio nikuletee mwalimu, lakini kabla hujauliza swali kuna kitu kidogo umesema.
Naam.
Umekuja hapa kuokoa.
Watu tumekuja kuokoa Waislamu.
Aliyekwambia Waislamu wajaokoka nani?
Hajaokoka.
Hebu mpe huyo kidogo.
Haya.
15:1 Matendo. Angalia Waislamu hao wote wameokoka. Angalia. Ndio ujue maana ya kuokoka ni nini. Alafu uulize swali. Unajua Daudi kijana ni mjanja na Walai utakuwa Muislamu.
Atakuwa Muislamu.
Ukuwa unafagia msikiti. Alhamdulillah tupate msafishaji msikiti. Aha.
Inasema hivi, wakashuka wote walioko Uyahudi, wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa
Ndio. Safi. Sikiliza Daudi, tusipotahiriwa
kama desturi ya Musa,
kama desturi ya Musa, lakini Waislamu wote wametahiriwa kwa sababu wanafuata desturi ya Musa.
kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka.
Mpe maiki.
Ala.
Kumbe pia sisi tumefanya nini?
Mmetahiriwa.
Na kwa hivyo tumefanya nini?
Haya sasa
Kwa hivyo tumefanya nini?
kwa mujibu wa andiko hii mwezi okoka kama na kwa sababu umetahiriwa basi kidogo, kwa sababu umepata hiyo tohara umeokoka.
Kwa hivyo uliza swali, uliza swali. Uliza swali.
Sasa kwa sababu umetoa hiyo aya, si nisomee Yeremia 4:4 tafadhali.
Auliza tu swali.
Ndio hiyo sasa.
Oh, sawa. Kumbe ukisikia mtu ametahiriwa ameokoka. Lakini sisi wokovu ambao wenye tunaongeleaga si wokovu wa sasa hivi. Kuokolewa tunaokolewa, ukiingia jana unakosa kuingia jehanamu. Hapo ndio unasema mimi nimeokoka. Lakini saa hii umesema umeokoka na madhambi yote, ukikuja hapa umetenda. Fanya haraka.
Inasema hivi, jitahirini kwa Bwana mkaziondoe govi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu.
Ndio.
Inasema ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto ikawaka hata mtu asiweze kuzima.
Ndio. Pe mic.
Naam, tunasikia kwamba kutahiriwa kwenye tunaambiwa ni kutahiriwa govi za mioyo. Sawa? Sasa kutahiri unaweza tahiri mwili, hatuna shida. Sawa? Lakini wakati unatahiri mwili na wewe ni muibaji, wewe ni mzinifu, hauwezi rithi uzima. Sawa? Kutahiri ni bora, tujakataa, ni usafi, ni tohara, maanake usafi. Lakini kama unazini, unaiba, huwezi rithi uzima. Lakini kama ni ya moyo na ya mwili iko sawa. Sasa wewe umetahiri ya mwili na ya moyo ama ni ya mwili peke yake?
Mimi labda uniambie sasa umetahiri moyo vipi?
Nishakueleza
Umetahiri nini kwa moyo?
katika tohara ya moyo, tohara maana yake ni usafi.
Wapi imeandikwa?
Sawa? Kwani hujui?
Sijui, ndio nieleweshe.
Ai, ndugu yangu nishakueleza tohara inatoka jina tahiri inatokana na jina tohara, yani kusafisha, sawa eh?
Subiri kidogo. Swali yako ni gani sasa?
Ulisoma na nataka unijibu wewe ikiwezekana. Galatia 1:13 na huku nipatia nafasi.
Somee.
Na ukasoma 18:18 Kumbukumbu la Torati. Wakati mwingine tulikuwa hapa nawe.
Somea haya yenye unataka ni gani?
Na Galatia 1:13.
Fanya haraka.
Naam.
Inasema maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliudhi kanisa la Mungu. Ni Galatia.
Naam, nimekosea, ni Waefeso, sorry. Ulisoma Waefeso 1:13.
Hakuna Mkristo walai ana Roho Mtakatifu, hakuna. Unatudanganya kila siku. Umekosea. Fanya haraka.
Inasema nanyi pia katika huyo mmekwisha kusikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi, aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Ndio. Ndio. Safi. Ndiye. Ndiye. Ya. Mpe mic.
Wakati ulitolea hiyo aya ukatuambia ni kiumbe kinazungumziwa hapa na kiko Arabuni, ukaweka maneno yako ukasema ni Muhammad kwa sababu pameandikwa Arabuni. Sawa? Sasa mimi nataka kukuuliza. Hii kusema Arabuni ukiangalia iko kwa small letters. Sawa? Wewe ulitoa wapi kusema ati kumaanisha ati ni Muhammad ametoka Arabuni?
Swali ni hiyo.
Swali ni hiyo.
Kwamba
Kwamba wewe unatoa hii aya kumaanisha ati Muhammad ametabiriwa kwa Biblia. Ile 18:18 Kumbukumbu la Torati.
alafu sawa. Anwari, mimi nataka nikikuleta hapo usimnyime Yusufu mic, umpe Yusufu huyu kwa sababu analia sana. Na ndio hata ungeanza naye. Ungeanza na Yusufu kwa sababu wewe swali lako ni ndogo. Hiyo aya inasema nani katika huyo? Ukisikia huyo ni mtu ama ni kitu?
Ni mtu.
Ala, kumbe kuna mtu aliye anatoka wapi?
Arabuni.
Safi, nani alitoka Arabuni?
Arabuni nini maana yake?
Sijui ni nini.
Ni amana, garanta, Roho Mtakatifu ni garanta. Na kusomea andiko lingine ni garanta.
Na kizungu inaitwaje? Na kizungu inaitwa karate.
Ndio hiyo garanta.
Arabic.
Mimi sijui Arabic.
Arabia.
Nini hiyo? Hapana ndugu yangu, hapo umekosa. Ama nitoe Biblia ya Kizungu asome. Hii ikisema Arabu.
Yana soma, toa isome.
Haya, acha nitoe isomwe.
Toa usome. Toa. Yana. Fanya haraka, wekelea hapo.
Nipatie Yusufu na Yusufu zaki ubishane pia wewe Yusufu. Ukiuliza swali ugoje usikilize venye unajibiwa. Usio unataka kuonesha Wakristo ati wewe unaweza kubishana na Waislamu kila saa. Ushindwe na hiyo macho ile yako. Fanya haraka kijana. Unajua wewe Yusufu wewe. Walai kama wewe ndio Wakristo wanakutegemea walai mtihani.
Msiba.
Unajua nani hapo? Walai kanisani mnaingia na viatu kitandani mnatoa. Mtihani huo. Fanya haraka.
Inasema hivi, but thou in Christ Jesus, Efeso 1.
Msomee kama Isaya tunamrudisha 21:13 Isaya ili iko tumalize. Fanya haraka.
Inasema in him you also trust, after you heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also, having believed, you are sealed with the Holy Spirit of promise, who is the guarantee of our inheritance until the redemption of our purchased possession.
Fungue Isaya 21:13 tumalize. Tupatie Yusufu. Arabia ni nchi. Hiyo hiyo ya kizungu.
Hii ya kizungu hii.
Subiri, wacha ifunguliwe. Sasa kwani Paulo si ni mnafiki? Kwani hujui Paulo ni muongo? Paulo anaweza ongeza, anaweza kachanganya maneno.
Anaweza kachanganya.
Na sikiliza Daudi, hiyo Biblia yako tukisoma King James original. Wachana King James version, King James. Sawa, inataja hiyo maneno. Sasa tunakuja na Biblia zote, Union Version, Standard Version. Hebu soma haraka.
Inasema hivi, the burden against Arabia.
The burden Mpe.
Anayo.
Huko kunaitwaje na Kiswahili?
Mzigo wa Arabia ndio tumesikia. Sasa mzigo wa Arabia hapo na hapo inaingiliana wapi na maneno yenye
Hiyo ndio sawa. Arabia ni nini?
ni nchi.
Imeisha, mpe mic.
Kwa hivyo sasa
Mpe mic. Mpe mic.
Sasa kidogo. Sasa kwa hivyo sasa wapi hapo unajua 1:13 wewe ndio
Atakuja. Ngoja nimpe Yusufu, chukua mic. Atakuja kusawazisha. Karibu kwa mkutano Yusufu.
Asante.
Kama nimekukera naomba unisamehe, pia wanadamu wanakosea. Karibu.
Mwenyewe unafahamu kama umenikera ama hujanikera unafahamu.
Asante. Ndio nikaomba nini?
Ukaomba msamaha.
Vizuri, umenisamehe.
Nimekusamehe.
Asante, uliza swali.
Swali langu, acha niende kwa muktadha wa sasa hivi ambao tuko.
Swali direct.
Swali direct.
Si zile ya 10 unatoaga alafu unajenga ya mwisho hoja.
Hapana. Mimi ningependa kufahamu kama kesho kuna sherehe duniani kote.
Ndio.
Ngoja nasema kesho kuna sherehe duniani kote.
Unasema kesho kuna sherehe?
Duniani kote.
Sherehe ya nani? Uliza swali la pili.
Inaitwa Christmas. So ningependa kufahamu Muislamu anasoma Qur'ani na hadithi.
Ndio.
Haswa kwa Qur'ani. Ningependa kujua Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Qur'ani anaambia Waislamu washerekee sherehe aina gani? Hiyo ndio ningependa kujua. Sherehe gani Allah amesema kama Waislamu washerekee?
Kwa hivyo ukijibiwa hiyo unasema bismi.
Wacha nijibu. Sherehe ile Allah amesema Waislamu sherekeeni kitu fulani.
Kijana, umemsikia huyu? Anasema kesho kuna sherehe kubwa, lakini sasa yeye hapo kwa hiyo sherehe kubwa pia yeye ni mjanja, anaingia na mlango ya nyuma. Sasa anauliza, wewe Allah amekuambia usherekee sikukuu gani?
Ya, siku na ndani ya Qur'ani.
Mjibu.
Haya, Waislamu, hebu msonge nyuma, mumeingia ndani sana, au niwapatie mic? Niwapatie mic muongee na hawa watu, msonge nyuma. Kwanza Bwana Ali Karanja, sio hatutaki kuongea na Joseph. Joseph ako hapa more than 30 years, miaka 30 yuko katika mihadhara. Sijakuongelesha, tulia kidogo, tulia kidogo. Ako 30 years kwa hii muhadhara na bado hajajua kuuliza swali. Mara nyingi Joseph huwa anakosa discipline. Unaona tena anapiga kelele. Wakristo wengine wote huwa wananyamaza. Akiuliza swali anasubiri mwalimu ajibu, kisha baadaye ndo huwa anakuja anaribati. Unaelewa vizuri eh? Au anajibu. Lakini yeye wakati unamjibu hawezi kunyamaza, anaongea. Sijui ndani yake kuna nini. Huwa hawezi nyamaza kabisa. Hata saa hii tukimwambia anyamaze hawezi nyamaza. Kazi yake ni kutingisha tu kichwa. So for 30 years tumeona kidogo akili yake haiko sawa, yaani kuna kitu kidogo inamsumbua. Lakini hivyo hivyo tutamjibu, hivyo hivyo tutamjibu.
Sio hatutaki. Mbona Wakristo wengine wote wamenyamaza? Kama huyu kijana mdogo amenyamaza, huyo Masihi anajibiwa amenyamaza, mzee kule anajibiwa amenyamaza, lakini Joseph akiuliza swali lazima aongee. Hata kama swali sio yake lazima aongee na kutingisha kichwa. Sijui shida iko wapi. Sasa tukaona tu kidogo huyu bwana kuna nati iko loose. So tukasema acha tumpatie time a recover na tusimsumbue na maswali mingi. Hiyo ndio kitu tulikuwa tumeamua kidogo kwa muda kidogo, lakini tunaona kama anzia jana juzi kidogo anaanza kupoa. Sasa acha nimjibu. Sherehe gani imetajwa ndani ya Qur'ani? 51.
51.
Soma.
Kitabu ni Qur'ani. Haya inasema hivi.
Na inasemaje?
Inasema hivi. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Tunataja kwenye Qur'ani, tunarudi kwenye Biblia, kisha tunaweka maneno wazi. Soma hiyo.
Inasema hivi. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Bismillahir rahmanir rahim. Inasema 51.
51 Qur'ani.
Inasema kaf. Inasema hivi 51. Inasema kaf. Na hapa kwa hii Qur'ani tukufu kuwa mtafufuliwa.
Naam. Mtafufuliwa. Haya, soma mchuzi wake.
Mchuzi wake inasema hii sura
Inasemaje? Hii sura ya 50
ambayo mtume akiisoma sana katika halfa
Mtume alikuwa akisoma sana katika hafla
kubwa na sala kubwa, inasema kama sala za Idi
na sala kubwa kama vile sala za Idi na Ijumaa.
na Ijumaa.
Imetajwa Idi, hii ndio siku kubwa, na kuna sala ya Idi na imeelezwa ndani ya Qur'ani na Waislamu wanashirikia. Tuko na Idi mbili, kuna Idi ya kuchinja na kuna Idi al-Fitr. Ama sio Waislamu?
Hivyo hivyo.
Ziko mbili. Na pia Biblia imetaja hizi Idi. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 16:14, Hosea 9:5, Hosea 12:9, maliza hizo aya tatu, tuweke sawa maneno, kisha turudi kwake tusikie ameelewa au hajaelewa. Qur'ani imetaja Idi. Sasa sikiliza hiyo nayo.
Haya, Kumbukumbu ni la Torati
16:14 kama sijakosea.
16 ni 14 inasema, nawe utafurahia katika sikukuu yako wewe na mwanao.
Inasemaje? Hii wamebadilisha tayari. Hii wamebadilisha.
Wamebadilisha hiyo.
Washabadilisha tayari. Oh, Abdullah tulia, tulia. Hiyo washabadilisha. Hebu enda Hosea 9:5.
Hosea 9:5.
Lakini kuna hiyo Biblia nyingine ya black. Hii nyingine ya black.
Haya.
Hiyo ndo bado hawajabadilisha. Hiyo unajua tulizuia, hawakuenda kuibadilisha. Ilikuwa hapa kwa mhadhara wakasahau. Unajua hizi Biblia kila siku wanaleta mpya. Kila siku wanaleta mpya. Inaenda kama fashion ya nguo. So ile ya zamani wanaobadilisha badilisha. Soma hiyo.
Inasema hivi, nawe utafurahia katika idi yako, nawe utafurahia katika idi yako.
Ati nini? Imetajwa nini? Idi yako.
Idi.
Nani anafurahi katika siku ya Idi? Endelea.
Inaendelea na kusema, wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako.
Wewe na mwanao na binti yako. Unaona watu wote wa nyumbani wanafaa kufurahi siku ya Eid. Hiyo ni aya ya kwanza. Naenda aya ya pili, Hosea 9:5.
Hosea ni 9:5. Haya sadaka.
Soma hiyo Hosea 9:5.
Acha nifike hapo mwalimu wangu.
Qur'ani imetaja Eid na Biblia imetaja Eid. Soma hiyo.
Hosea 9:5. Hii inasema hivi.
Naam.
Hosea 9:5 inasema
Inasemaje?
mtafanya nini
Mungu anauliza mtafanya nini
katika sikukuu ya mkutano wa Idi?
katika sikukuu ya mkutano ya Idi?
Ya mkutano wa Idi.
Kwa hivyo Idi ni sikukuu, watu wanakutana kusali sala ya Idi. Biblia imetaja 12:9, hiyo hiyo Hosea aya ya pili inatoa.
12 ni 9.
Sasa sikiza ile swali nitauliza, Waislamu sikizeni ile swali nitauliza, kisha mniambie Joseph ni mtu wa kushindana au ni mtu wa kujifundisha. Soma hiyo inasemaje?
12:9. Kitabu ni Hosea inasema hivi, lakini mimi
Naam. Lakini mimi Bwana Mungu
Bwana Mungu wako tangu ulipotoka katika nchi ya Misri
tangu ulipotoka katika nchi ya Misri, ni Bani Israeli, Allah anazungumza nao, mlitoka katika Misri, endelea.
nitakukalisha
Nitawakalisheni katika hema kama siku ya karamu ya Idi ya Bwana Mungu.
tena katika hema kama siku za karamu ya Idi.
Kwa hivyo Idi imetajwa mara tatu ndani ya Bible, na Qur'ani pia imetaja Idi, na wanaosherehekea Idi na Waislamu au ni Wakristo?
Waislamu.
Waislamu. Swali nauliza sasa, swali yake alianza kuuliza akasema kesho kuna sikukuu ya Christmas, alitaja. Swali nauliza, Wapi kwenye Biblia imetajwa neno Christmas? Kwa aya yoyote, kwa maelezo yoyote, kwa kitabu chochote katika Biblia imetaja neno Christmas. Neno Idi Qur'ani imetaja, neno Idi Biblia imetaja. Swali, wapi aya ndani ya Bible imetaja neno Christmas kesho iwe halali kusherehekea? Mpe Joseph.
Anayo.
Amesikia swali yangu na I hope amesikia swali yangu.
Mwalimu, ngoja kabla kusikiliza swali, nimekuuliza Idi imetajwa wapi kwa Qur'ani, umetoa maelezo.
Umesikia swali? Nikatoa aya. Nimetoa maelezo.
Na kwa mimi nitaka aya ya Qur'ani, sio maelezo ya Farsi.
Ni maelezo ya nini? Oh, hujasema hivyo.
Ngoja kwanza, sio maelezo ya Farsi.
Ngoja kidogo, Joseph kidogo. Hujasema sitaki maelezo.
Ngoja.
Ulisema hivi, wapi kwenye Qur'ani imetajwa neno Idi? Waislamu walisema kusema.
Ngoja.
Subiri kidogo, hukusema hutaki maelezo.
Ngoja.
Subiri kidogo Joseph. Lau ungeweka sheria, ungesema sitaki maelezo, ingekuwa ni another issue. Lakini umeuliza hivi, wapi kwenye Qur'ani imetajwa neno Idi? Aliuliza. Nikatoa, iwe ni maelezo isiyo maelezo, bora iko ndani ya nini? Qur'ani. Swali nimeuliza.
Ngoja kwanza, ngoja.
Subiri, subiri.
Ngoja kwanza.
Subiri Joseph.
Ngoja. Hizi tatu ni Qur'ani. Unaweza nitolea neno Idi kwa hizi Qur'ani?
Kwa nini umekataa?
Ngoja.
Kwa nini umekataa?
Ngoja. Ukichukua hii moja, ngoja.
Tulia.
Chukua hii moja, ngoja, chukua hii Qur'ani moja, soma hiyo aya amesoma, alafu nionyeshe Idi.
Joseph. Haya. Sasa sikiza.
Unakwambia sio maelezo ya Farsi.
Sikiza kidogo sasa. Subiri Joseph kidogo.
Msomee aya ya Qur'ani inasema hii ndio siku.
Subiri kidogo. Subiri kidogo. Subiri kidogo. Joseph, hii Farsi unakataa ametaja Idi kwa hoja gani?
Sio maelezo, nataka aya ya Qur'ani inasema, aya ya Qur'ani inasema sherekea Idi, aya ya Qur'ani, sio maelezo ya Farsi.
Sasa haya sawa. Haya tukubaliane basi. Tukubaliane basi kidogo. Tulia. Subiri kidogo. Subiri kidogo sasa. Nisikize kidogo. Mimi nimetoa haya maelezo katika Qur'ani ya tafsiri iliyotafsiriwa na shekhe wetu Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi. Amefasiri akaweka neno Idi, akasema nisikize basi nimalize. Akasema hii sura ya 50 Mtume alikuwa anapenda kuisoma katika sikukuu au sherehe kubwa ya Idi. Iko kwenye hadithi zimekubalika na Waislamu, Waislamu huwa hawakatai. Swali nauliza, subiri kidogo. Swali nauliza sasa, je, una hoja yoyote ya kukataa hii maelezo ya kusema Waislamu msisherekee Idi? Unayo?
Mimi ngoja, Qur'ani inaanza na Suratul Fatiha inaishia Suratul Nas.
Leta.
Katika hii Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, aya ametoa kuna aya moja, aya anasema kwamba kuna ngoja.
Haya, mpe huyo, mpe huyo, mpe basi, mpe, mpatie msomaji, mpatie msomaji, mpe msomaji. Ukiambiwa mpe, mpe. Mimi sitaki maelezo yako mengi. Mimi nimeuliza swali, je, una aya yoyote ya kukataa haya tuliyoyatoa ndani ya Qur'ani? Qur'ani Farsi tafsiri ameeleza Idi. Je, una aya inayosema Waislamu msisherekee Idi? Ndiyo hiyo maelezo isiwe na maana, ndio hiyo maelezo tusiitumie. Unayo aya inasema Waislamu msisherekee Idi, iko au hakuna? Mpe. Iko.
Ndugu yangu,
Hakuna cha undugu, uko aya ama hakuna?
kabla tujasema iko ama hakuna, nipatie aya kwa Qur'ani nasema kuna Idi.
Mpatie msomaji, mpe msomaji, mpe msomaji, mpe msomaji, mpatie msomaji, msomaji chukua mic.
Aya ya Qur'ani, aya ya Qur'ani, sio maelezo ya Farisi.
Haya.
Aya ya Qur'ani inasema kuna Idi, Waislamu washerekee Idi.
Haya. Haya, nikujibu.
Aya ambayo Allah aliteremsha kutoka peponi, sio maneno ya Tanzania ya Farisi, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Haya, nikujibu. Haya, sawa. Haya, nikujibu basi, nisikize basi. Haya, sawa.
Kuna Idi kwa Qur'ani, kwa aya ya Qur'ani, usipatie maelezo, sitaki maelezo.
Haya, sawa, nisikize basi, nisikize basi. Kwenye Qur'ani, nisikize Joseph, nisikize basi, subiri. Kwenye Qur'ani hakuna.
Hakuna
Kwenye hadithi hakuna.
kwenye Qur'ani, kwenye Qur'ani hakuna.
Haya, ulikuwa unatakaje? Hakuna.
Nataka unasherekeaje Idul Adha ni nini?
Mpatie huyo, mpe huyo.
Unaitoa wapi?
Hosea 9:5, soma sasa. Soma huko. Sasa wewe huna ile kutuambia msisherekee. Nimetoa kwenye Qur'ani maelezo ya sura ya 50 aya ya kwanza. Wewe kama mwalimu ulikuwa inatakana upinge, ulete hoja ya kucounter attack. Useme hii maelezo ya Farsi ni fake, hii maelezo ya Farsi ni mbaya, sababu kuna aya nyingine inayosema msisherekee Eid. Huna. Sasa ungetoa another verse useme kwamba Eid msisherekee, hautoi, unataka kubishana na kupiga kelele. Soma 9:5 Hosea.
9:5 inasema hivi: mtafanya nini katika sikukuu ya mkutano wa Idi?
Mimi niulize swali sasa, inasemaje? Mpe swali yangu, sikiza Joseph, very simple.
Ana
Hii Biblia ilipotaja Idi ni kweli au ni uongo?
Idi ni jina la Kiarabu nasema sikukuu. Sasa mtu ni sikukuu gani?
Oh,
Ndio tunasema ngoja, tunasema sikukuu ngoja. Tunasema sikukuu ya Idul Adha, sikukuu ya Idul Eid, Idul Fitri.
subiri, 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 subiri basi, subiri Joseph, usipige kelele basi, usipige kelele.
Sasa hiyo sikukuu ya hawezi sema tu sikukuu. Neno inasema
Umesema Idi ni nini?
inamaanisha tu sikukuu. Sasa ni sikukuu gani?
Swali sasa, subiri basi, swali basi, subiri basi, swali nauliza, umesema Idi maana yake ni sikukuu.
Ngoja, ngoja. Ni sikukuu ya sasa mimi naongea, wewe unaongea. Mimi naongea, unaongea. Ni Arabic word inasema sikukuu.
Hebu mpatie msomaji, mpe msomaji, siko kelele mimi. Amesema Idi ni nini?
Neno
Sikukuu.
Idi ni nini?
Sikukuu.
Mbona usherekei sasa kama ni sikukuu? Kwa nini huendi kusherekea Idi? Subiri basi, sijakupa mic, sijakupa mic.
sikukuu gani? Sikukuu gani? Idul Adha ama Idul, ngoja.
Msomaji, zima hiyo mic, zima hiyo mic. Kuwa na adabu mzee, tulia. Joseph, kuwa na adabu. Wewe ni mtu mzima, kuwa na adabu. Swali yangu mimi nauliza sasa, hii ya Idi tumeweka kando. Swali moja, Joseph, sikiliza. Wakristo nyote, Wakristo nyote sikizeni. Wakristo mlisikiza kwa makini. Mzee miwani, mzee wa miwani, Mjaluo, subiri nisikize. Wewe Masihi, Joseph na huyu kijana mdogo, na kila Mkristo anayesikia, kila Mkristo anayenisikia, sikizeni swali ninayoweka. Kwa kuwa Biblia imetaja Idi na msherekei, swali, wapi kwenye Biblia imetajwa neno Christmas hata kwa bahati mbaya? Wapi kwenye Bible neno Idi imetajwa? It's none of our business kama ni ya Islamic, kama ni ya Christianity, none of our business. Maadamu Idi imetajwa na wanaosherehekea ni Waislamu, weka kando neno Idi, hamtaki kusherehekea. Swali, wapi kwenye Biblia neno Christmas imetajwa aidha na Mungu? Joseph, tafadhali tuheshimiane, tafadhali tuheshimiane, tafadhali tuheshimiane.
Wacha ni wacha.
Sikiza swali yangu, wapi kwenye Bible, wapi kwenye Bible imetajwa neno Christmas kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri? Naanza na Joseph, aya iko au hakuna? Kisha naenda kwa next question. Joseph, unayo aya?
Shida yako, you are too much using force. Wewe
Do you have the verse or you don't have?
ni aya gani nasema usisherehekee Christmas?
Okay.
Kwa Biblia ama kwa Qur'ani? Aya gani?
Mpe huyo.
Nipatie aya yote katika Biblia, katika Qur'ani.
Mpe, mpe, mpe. Mpe nitoe, umeniuliza.
Ngoja, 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 ngoja.
Wewe tulia, mpe maiki. Mpe maiki, ushauliza swali. Umeniuliza ni wapi tuliambiwa tusisherehekee nini?
Hata sijadili tena.
Christmas.
I am not discussing.
Mpe maiki, mpatie maiki msomaji, mpe maiki msomaji.
Ngoja, siwezi discuss na wewe.
Joseph, tafadhali peana maiki.
Na wachana nayo hata si.
Tafadhali peana maiki.
I am giving it. I'm not even discussing.
Msomaji chukua maiki, msomaji chukua maiki.
Hata si discuss, I'm not discussing.
Chukua maiki msomaji. Joseph, hatukubali maneno matupu. Uliniuliza wapi ilisemekana msisherehekee nini?
Inji.
Msisherehekee Christmas. Alisema kusema?
Alisema.
Alisema. Sasa si unipe fursa nikujibu. Kwa nini unaendelea kuongea wakati ushauliza swali? Joseph, kuwa na adabu tafadhali. Kuwa na adabu. Sasa hii ya kusema msisherehekee Christmas, mimi nitatoa, sina tatizo nayo. Najua Christmas ni siku aliyofunguliwa muhuni kutoka katika gereza. Tarehe 25 mwezi wa 12 ni sherehe ya kusherehekea muhuni aliyeachiliwa kutoka katika gereza. Waislamu, nitoe nisitoe? Nitoe nisitoe? Yeremia 51:32.
Haya sadaka.
Tunatoa kwanza hiyo. Kwanza niweke sawa hiyo. Hiyo ni siku muhuni aliyekuwa amefanya crime amefungwa akawaachiliwa. Kwa hivyo unasherekea siku muhuni alitolewa jela. Soma hiyo.
Inasema hivi, hata ikawa katika mwaka wa 37
Hii ilikuwa ni mwaka wa 37.
katika kuhamishwa kwake Yoyakini
Huyu anaitwa Yoyakini mfalme wa Yuda kule Israeli.
mfalme wa Yuda. Inasema katika mwezi wa 12, mwezi wa 12, mwezi wa 12, mwezi wa 12, nasema siku ya 25 ya mwezi, 25 ya mwezi, 25 ya mwezi.
Ati mwezi gani? Mwezi gani? Na sisi tuko mwezi gani? Endelea. Ya tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Ambayo ni kesho, 25 ni kesho. Leo ni mwezi wa 12, kesho ni tarehe 25. Nini kimefanyika? Endelea sasa.
Inasema Evil-Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake
Evil Merodaki mfalme wa Babel, mwaka wa kwanza ameingia urais,
akamwinua kichwa chake Yoyakini
akamuinua kichwa chake Yoyakini
mfalme wa Yuda, akamtoa
mfalme wa Yuda. Wapi? Wapi?
gerezani.
Kumbe muhuni anatolewa gerezani, wewe unasherehekea Christmas. So unaona sasa hiyo, mimi nimeweka sawa kabisa. Waislamu sawa sio sawa?
Sawa.
Sawa sio sawa? Sasa wewe Leta validation. Mimi nime nullify, wewe validate. Wapi aya imetajwa neno Christmas kwenye Bible? Kama iko sema iko, kama hakuna sema hakuna. Joseph, tumeweke X, weka mpe ya mwisho, mpe wa mwisho, mpe wa mwisho. Mimi nime nullify Christmas, wewe leta validation, leta proof, leta evidence. Qul hatu burhanakum in kuntum. Kesho ni Christmas, tarehe 25 mwezi wa 12. Wapi neno Christmas ndani ya Bible? Rafiki yangu, habari yako? Poa. Mimi naamini ni kijana mwenye hekima, sawa? Kama iko sema hakuna, sawa? Kama iko sema iko, kama hakuna sema hakuna. Neno Christmas kwa Bible iko?
Neno Christmas, hiyo msemo kusema Christmas, Christmas haiko, lakini
Kwa Bible. Neno tu Christmas. Subiri, subiri, subiri. Subiri, subiri, subiri. Je, swali ya pili sasa. Kama neno Christmas hakuna, iko mahali Mungu anasema sherekeeni Christmas iko?
ndio
Sherekeeni Christmas.
kusherekea Christmas sio shida.
Sasa swali nauliza, nisikize baba uje nielewa. Neno Christmas kwa Bible iko?
Neno Christmas nimekwambia haiko.
Haiko. Waislamu takbir!
Lakini nakuuliza,
Takbir! Tulia sasa, tulia. Tulia, tulia, tulia.
sinataka kuuliza.
Wewe umejibu vizuri, umesema neno Christmas kwa Bible hakuna nini?
Wacha
Hakuna, haiko. Neno Christmas katika Biblia ni bid'a, hakuna. Ni null and void according to the Bible. The word Christmas ni null and void, haikubaliki kwenye Bible. Neno Christmas hakuna. Mimi naenda ushahidi wa pili. Mpe huyo mzee wa mwisho, patie msomaji.
sasa wacha nikuulize swali. Sinataka nikuulize swali.
Ushamaliza maelezo yako, tunakuja. Mpe msomaji, mpatie mzee wa mwisho. Mzee wangu, habari yako?
Salama.
Huyu kijana amesema neno Christmas, the word Christmas is missing from the Bible. Kweli ni urongo? Hakuna kwenye Bible.
Ni kweli,
Are you sure hakuna kwenye Bible?
ni kweli jinsi Milad un-Nabii haiko kwa Kurani na Waislamu wanaisherehekea.
Kweli kabisa, sawa.
Naam.
Nauliza hivi, nisikize basi.
Milad un-Nabii iko kwa Kurani hata kwa hii.
Miladu Nabii, nisikize basi.
Ya.
Miladu Nabii ama Maulid kwenye Quran hakuna, weka kando.
Ya. Ya. Haiko. Exactly.
Nisikize vizuri eh?
Ya.
Nauliza hivi, hii neno Christmas haiko?
Ya. Nimekuambia haiko. The same way Milad un-Nabii haiko kwa Kurani.
Haya sawa, iko hakuna?
Haiko.
Haiko.
Haiko the same way Milad un-Nabii haiko.
Iko, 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 iko. Hii nisikize basi.
Haiko. Ya.
Tarehe 25 mwezi wa 12 Bible inasema kuna mtu ametolewa wapi?
Ya. Ya. Ya.
Mtu ametolewa wapi? Mtu ametolewa wapi? Mtu ametolewa wapi? Kwa hivyo tukiona tarehe 25 mtu anasherehekea, tunajua anasherehekea mwizi.
Gerezani. Ya.
Ametolewa wapi? Mwizi ametolewa wapi?
The same way Milad un-Nabii haiko.
Mpe huyo, sitamaliza. Mpe huyo. Waislamu takbir.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.